Safari zetu zinaendelea na hii ni mkoani Geita, wilaya ya Bukombe, na hapa ni Runzewe Makarashani kwa Mzibila, ambapo tumekuja kwa shughuli moja tu, kukabidhi gari aina ya Toyota Harrier kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Naona furaha imekuzidi leo.
Yeah, ni kweli nina furaha sana.
Ulipopigiwa simu na kuambiwa kwamba wewe ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kutoka PMBet, ulipokeaje hizo taarifa?
Nilipokea kwa furaha na niliamini. Hii ni gari ya pili kushinda.
Sasa unajisikiaje tena kwa mara nyingine PMBet inakupa gari ya pili na awamu hii ni Toyota Harrier?
Nahisi mwenye bahati.
Ni mchezo gani pendwa ambao umekuwa ukiicheza kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet?
Napendelea kucheza, kuna hoti 100, hoti 40 na kuna 27 wins. Pesa huwa anashinda mara kwa mara. Milioni 2, milioni 1, 500,000, laki.
Bwana, Simba Sports Club ameshusha chuma leo, nikasema hatari kweli kweli. Wameshusha chuma, wanasema weka Sowah benchi, weka mwalimu. Mwalimu Sowah, yani Sowah akichoka anaingia mwalimu. Sasa bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wamekamilisha mchakato na leo hii wamemtambulisha nyota wao mpya Selemani Mwalimu Gomez, nyota Mtanzania. Nyota yake imeonekana pale katika kikosi cha timu ya Singida Black Stars, lakini baadaye akaenda kucheza Fountain Gate Football Club, lakini akapata bahati ya kucheza kwenye michuano ya CHAN, akafanikiwa akicheza timu ya taifa Tanzania pamoja na kina Edgar William. Lakini story kubwa ikakuwa nzuri zaidi kwa upande wake kwa sababu Wydad Casablanca wakamuona kutoka Fountain Gate wakamsajili, na akiwa Wydad Casablanca Selemani Mwalimu Gomez alipata nafasi ya kucheza michuano ya klabu bingwa ya dunia kwa maana FIFA Club World Cup, na alishiriki michuano hiyo na alifanya makubwa kweli kweli. Kama unakumbuka, alikuwa na kina Thibikos Lodge, alipiga vyenga vingi, alikuwa na kosa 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 nyingi, na baadaye pia makocha wao wakawa muelewa sana kwamba ni mmoja wa wachezaji ambao ni tegemeo katika kikosi cha timu ya Wydad Casablanca. Lakini Wydad wamempeleka Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja, na Simba leo wametangaza kwamba Selemani Mwalimu Gomez wamempata kwa mkataba wa mwaka mmoja, na ni mkataba ambao huenda kama Wydad wataona inafaa Selemani aendelee kuwa Simba kutokana na performance yake kwa msimu wa ligi 2025-26, basi wanaweza wakamrejesha tena kwao. Lakini kama wataona maeneo ambayo wanayo katika eneo la ushambuliaji wanaenea watu ambao wanawahitaji, basi huenda wakamwacha endelee kuwepo ndani ya wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Simba wanasema ni mkataba wenye kipengele cha kumsajili moja kwa moja. Kwa hiyo tusubiri kuona itakuwaje, lakini unavyozungumzia Selemani Mwalimu Gomez kwa sasa, kwa upande wa wachezaji wazawa, washambuliaji wazawa ni top striker. Yaani ukihesabia sijui kina Mzize, sijui kina Sopu, sijui kina nani, Selemani Gomez ni top. Kwa nini? Kwa sababu ni typical number 9, yani typical number 9, namba 9 aliyokamilika, kwa maana ni mshambuliaji ambaye unamweka pale shimoni. Kina Mzize ni washambuliaji wanaopenda kutoka pembeni kama mawinga ambao wanapenda kutoka pembeni alafu wanakuja wanafunga. Lakini Selemani Mwalimu ukimpa majukumu asimame kama namba 9 pale, alafu ukawa unampa pasi tu, unampa pasi ice cream pale, mwamba anafunga sana magoli. Akiwa Fountain Gate alifunga goli 7, na tena alikuwa anafunga match after match. Alikuwa anafunga katika mazingira magumu, kutumia mguu wa kushoto, mguu wa kulia, zote alikuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Fadlu Davids ndo aliyomhitaji na akasema yes, kama atakuja anaweza akaenda kumuongezea kitu kwa upande wa eneo lake la ushambuliaji. Kumbuka Simba alikuwa anahitaji wachezaji ambao wana maamuzi katika eneo la mwisho, kwamba sasa imekuwa ngumu kufunga, nani anapatikana kwa ajili ya kufunga, lazima wapatikane watu wa hivyo. Kwa hiyo kama Jonathan Sowah atakuwa ametumika alafu ameonekana labda siku hiyo amefunga goli, labda amechoka au ameumia, Selemani Mwalimu akiingia anaenda kufanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo Simba wanakuwa na machaguo mengi sana, kwa maana unakuwa na Selemani Mwalimu, unakuwa na Jonathan Sowah, unakuwa na Steven Desse Mukwala, unakuwa na mchezaji kama Valentino Mashaka Mashaka. Hao wote wana uwezo wa kucheza na wakakupa kile ambacho wanakihitaji zaidi. So kwangu mimi Simba wanaendelea kupata wachezaji wazuri na Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye ataenda kuwa favor, ataenda kuwasaidia sana. Moja ya sajili bora sana kwa upande wa wachezaji wazawa kwa upande wa ligi yetu ya kandanda Tanzania bara. Kwa hiyo Fadlu Davids hana excuse yoyote, yani hata kuwa na msalia mtume kwamba anakwama vipi kupata mataji kwenye ligi na atakwama vipi pengine kupata mataji mawili au hata moja kwenye ligi, sio?
Au kwenye ardhi ya Tanzania, kwa maana akikosa ngao, akakosa ligi kuu, akakosa CRDB Federation, Fadlu Davids anapaswa kuulizwa kwa sababu tayari umeshapata kile ambacho unakihitaji. Kama ni eneo la ushambuliaji, umempata Jonathan Sowah anafunga sana. Leo umempata Selemani Mwalimu ana uwezo wa kufunga sana. Unaona bana, una Steven Desse Mukwala ana uwezo, lakini pia wakati huo una wapishi mtu kama Jean Charles Ahoua. Msimu uliopita chuma kilihusika kwenye almost goli 26, kwa maana alifunga goli 16. Mwamba huyo na akitoa zake assist za kutosha. Kwa hiyo assist 10, goli 16. Alafu una Neo Maema. Neo Maema ni namba 10 mzuri, playmaker ambaye ni mpishi kwelikweli, anapiga sana pasi za magoli, sio? Sasa kama una mtu kama Jonathan Sowah, alafu una Neo Maema, una nani Jean Charles Ahoua, lakini pia una Morris Abraham, hao wote wana uwezo mkubwa. Lakini pembeni kule una Elie Mpanzu, una Kibu Dennis, una Joshua Mutale, hao wote wana uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha wanatengeneza idadi kubwa magoli. Hata kama Sowah hajafunga, lakini lazima mtu kama Mohamed Bajaber Starboy anaweza kafunga au akatoa assist, mtu kama Elie Mpanzu anaweza kafunga, mtu kama Kibu Dennis anaweza kafunga, mtu kama Neo Maema anaweza kafunga, mtu kama Jean Charles Ahoua anaweza kafunga. Kwa hiyo ni faida kubwa sana kwa Simba. Nikupe tu scenario, Simba msimu jana alipoteza mechi tatu ambazo zilikuwa zinampeleka kuwa bingwa. Alidondosha pointi 9 kizembe. Pointi 9 alizozidondosha Simba, alidondosha dhidi ya Coastal Union, Mangush Wagosi wa Dima, akapoteza, akadondosha pointi dhidi ya Fountain Gate pale kwa Raba Bati, kwa sababu Ladack Chasambi alijifunga. Baada ya kujifunga walikuwa wanajigonga gonga Steven Mukwala pamoja na huyu Leonel Ateba, kwa maana walikuwa wanaenda kufunga goli dakika za jioni wakashindwa kufanya maamuzi sahihi. Fadlu Davids aliumia sana kwamba ana washambuliaji lakini wanashindwa kuamua mechi pale ambapo hali imekuwa ngumu, sio? Lakini mechi nyingine dhidi ya Azam FC, Simba tayari anaongoza goli 2-1, lakini baada ya hapo akashindwa kufanya maamuzi dakika za jioni, ngoma inasawazishwa 2-2. Kwa hiyo ukipiga hesabu mechi ya Coastal Union ya sare ya 2-2, Herbert Malonga anafunga, wakati huo Musa Kamara amesogea juu, anakuja Hassan Abdalla anafunga. Baada ya hapo washambuliaji walioko Simba wakashindwa kuamua matokeo. Ila Jean Charles Ahoua walishindwa kufanya balaa, kwa maana kama wangemfunga Coastal Union wangesecure hizi pointi 3, lakini kama wangefanikiwa kumfunga Fountain Gate wasingejigonga gonga, wangesecure pointi 3 zingefika 6. Kama wangemfunga Azam FC au hata wangetoka sare, tayari Simba alikuwa anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Kwa Fadlu Davids alivyoulizwa swali akasema mara baada ya dabi ya Kariakoo, akasema anahitaji wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua matokeo, wa kuamua mechi pale ambapo hali inakuwa imebadilika, hali imekuwa ngumu, wapate washambuliaji ambao wana uwezo wa kutumia nafasi. Yaani katika nafasi tatu mshambuliaji aweze kutumia nafasi moja au mbili akafunga magoli. Hicho ndicho ambacho wamekifanya. Ndio maana umeona wamemwacha Leonel Ateba. Unaona bana, wamemleta mtu kama Jonathan Sowah, leo anaye mtu kama Mwalimu, ana kina Neo Maema. Yote kwa yote ni kwamba wanatengeneza eneo la ubunifu katika nafasi ya kufunga na pia nafasi ya kutoa chansi za magoli. So kwangu mimi hichi ambacho Fadlu anakitengeneza kinamfavor yeye zaidi, kwa sababu maeneo yote amekamilisha, ingawa bado anadai anataka kupata eneo la ushambuliaji, anataka kupata mchezaji mmoja ambaye atakuwa ana X factors, yaani kwa maana mchezaji mwenye vitu vya ziada, kwamba sasa tumefungwa, nani anaweza akaamua matokeo? It's either apige free kick ya moja kwa moja, it's either aforce aingie ndani ya box itokee penalty. Yes, mchezaji ambaye anaweza akawa na akili, maana quick reactor, yani mchezaji mwenye ile quick reaction pale ambapo anaona mambo yamebadilika, mambo yamekuwa magumu, anaamua matokeo. Kwa hiyo Fadlu Davids ana malengo makubwa sana na Simba, na lengo lake halisi ni kwamba anataka kuirejesha ile Simba kwenye ufalme wake, kuanza kutoa mataji. And that's why right now anapambana kuhakikisha anapata wachezaji wenye quality, wachezaji wenye uwezo, wachezaji ambao anaweza akawapa majukumu na wakaenda kumpa kitu. Na ndio maana unaona amefanya kambi pale nchini Misri, amepata matokeo na amemaliza kambi yake pre-season hiyo, lakini bado anaendelea kuambia kwamba msimu huu kwa kile alichokiona kwenye kikosi chake anaona wanaweza wakafika mbali sana na wakaenda kuongeza kitu kikubwa sana kwenye kikosi na wakaenda kufanikiwa kufanya makubwa. Na pia ukimsikia kwenye kauli zake anakuambia lengo lake mama anataka kuwapiku Yanga. Anawapiku vipi? Anasema kwa sababu Yanga wana wachezaji ambao wengi walikuwa wanaamua matokeo. Ndio maana hata kwenye mechi kubwa kama ya dabi Simba walishindwa, Yanga wakafanikiwa, sio? Kwa wanataka kupata wachezaji aina ya kina Pacome zaidi ya wawili hadi watatu, kina Mzize, kina Dube zaidi ya wawili hadi watatu, ili waweze kushinda domestic trophies, lakini pia waweze kushinda na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kumpata mtu kama Selemani Mwalimu, to me Nafikiri ni karata nzuri sana kwa Simba na inaenda kuwafikisha mbali, naona inaenda kuongezea kitu kikubwa, na huko mbele ya safari naona Simba inaweza ikawa tishio sana, hasa katika michuano ya kimataifa, lakini pia na hata michuano ya ligi ya ndani watu wanaweza kuchukulia poa, lakini Selemani Mwalimu one of the best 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 center forward, wanajua watu wengi, lakini kwa sababu tumezoea kubeza vya kwetu ndio utakuta watu wanachukulia poa, lakini kama ukirudi kwenye makaratasi, Selemani Mwalimu akiwa Fountain Gate, kila mechi alikuwa anahusika kwenye kufunga au anatoa assist, na mfululizo alikuwa anafunga, whether ni katika hali gani ya ugumu, whether kuna hali ya wepesi, alikuwa anafunga katika mazingira yote magumu. So ni forward ambaye anajua magoli na anajua sana, anajua goli. Lakini kumbuka mechi aliyokuwa anacheza kwenye michuano ya FIFA Club World Cup, kuna muda namna ambavyo alikuwa anapindua watu, anapiga watu vienga, unakumbuka. Sasa yote yale ni kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji aliyokamilika mentally, physically, technically, kila kitu mwamba amekamilika. So ni moja ya sajili bora na ninajua itaenda kuwasaidia. Halafu kuna watu ambao hawajui mpira, wamekaa huko, wameshiba zao huko saizi, wanakuambia eti oh, mwalimu amefeli, mwalimu ameshuka kiwango, mwalimu sijui nini na nini. Oya, mwalimu ametoka kwenye timu namba 8 kwa ubora barani Afrika, Wydad Casablanca. Yaani mwalimu ametoka kwenye timu inayoshika nafasi ya 8 kwa ubora kwenye rank za CAF. Sawa sawa, eh? Lakini ameenda kwenye klabu inayoshika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Sasa klabu inayoshika nafasi ya 5 ni Simba Sports Club. Simba imepindua watu wote huko, piga sana watu, piga sana watu. Leo Simba yuko nafasi ya 5 kwenye rank za CAF. So amechagua kwenda kwenye klabu bora, klabu namba 5, ametoka kwenye klabu iliyofeli, klabu namba 8. So unasemaje mchezaji amefeli? Mchezaji amechagua kwenda kwenye klabu bora ambayo kwa sasa inatazamwa na inazungumzwa. Leo ukienda kwenye top 8 clubs unaipata Simba, ukienda kwenye top 5 clubs unaipata Simba, lakini ukienda kwenye nafasi ya 8 ndo unamkuta Wydad sijui nani na nani. So to me Sele amechagua sehemu sahihi kwenye maisha yake na kwenye karia yake, na kwenye michuano ya kimataifa kama atafanya vizuri zaidi inaweza ikamtangaza maradufu. Kwa hiyo kama Wydad wao ndio lengo lao ilikuwa hilo, wanaweza wakafanikiwa kwa sababu atakuwa mchezaji amepata game time ya kutosha, na unaweza ukashangaa akaanza kupata malisho sehemu zingine, watu wakaanza kumhitaji, dau likapanda na maisha yake mengine yakabadilika. Na kingine ambacho kifahamu kuhusiana na Selemani Mwalimu, Mwalimu the guy he is very very much serious when akiwa kazini. Yaani Selemani anaamini sana ubongo wake, anaamini sana miguu yake, anaamini sana nguvu zake. Ni kijana ambaye hajawahi kubweteka akiwa uwanjani. Hicho cha kwanza kutokana na malezi na familia aliyotoka. Anapokuwa uwanjani huwa mara nyingi anawaza majukumu aliyopewa na mwalimu, aidha kufunga au kufanyaje, lakini yeye amezoea zaidi kufunga. Kwa hiyo ni kijana mdogo mwenye age ndogo, lakini maturity, football awareness yuko kwa kiwango kikubwa mno. Tayari ameshafanikiwa kwa sababu hata alivyoenda Wydad Casablanca walikuwa wanampenda. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ana discipline, lakini when it comes kwa swala la mazoezi anawahi mapema. Ni mchezaji ambaye zaidi amewekeza, ameinvest muda wake kwa ajili ya kuhakikisha anaendelea kutunza kipaji chake, lakini pia na kuangalia mbele, kwenda beyond huko mbele anataka kufanya nini. So ni mchezaji ambaye anajitunza, anaangalia zaidi future, anaangalia zaidi mafanikio yake. Ni mmoja wa wachezaji bora sana tulionao kwenye ligi yetu, na kama atatumia mbinu zote za makocha ambao wanakuwepo ndani ya Simba na maelekezo ambayo wanampatia na matamanio ambayo wanasimba wengi wanahitaji, Sele anaweza akafanikiwa. Ushauri wangu kwa Selemani Mwalimu ni kwamba asiingiwe na ubaridi anapoenda kwenye klabu ya Simba. Najua ni klabu yenye mashabiki wengi sana, klabu ina mashabiki wengi sana na wanahitaji mafanikio ya haraka. Anachopaswa yeye kwenda kufanya cha kwanza, kuhakikisha kwanza anacheza as Selemani Mwalimu, lakini kingine asikubali pressure ya mashabiki mvae, kwamba siku hata akiharibu pale, labda ameonyesha hajaonyesha ubora, ameonyesha kiwango duni, kiwango cha chini, asikubali kuvaa pressure za mashabiki. Anapaswa kuwa humble, kujua hawa ndio mashabiki wa mpira. Hata ungekuwa unacheza Fountain wangekutukana, lakini kwa Simba na Yanga ndio watakutukana zaidi. Lakini kingine lazima ajiprotect na wadada wa mitandao. Wadada sasa hizi bwana wanawaza Selemani yuko Simba. Kuna wadada bwana wa Magomeni, wadada bwana Riverside pale Sinza bana Sele, kuwa makini sana na hizo DM. Hizo DM ndio zitawamalizaga wachezaji. Mchezaji amekuja mzuri tu, maskini ya Mungu, ghafla ameshuka kiwango, amepotea. Kwa Selemani Mwalimu Gomez, epukana na DM za wadada, epukana na DM. Hey, wachezaji wengi wanaharibikiwa katika eneo hilo kwa sababu tayari now you are going to be a very big superstar. Yaani Selemani, you are going to be superstar, new superstar. Alikuwa Wydad. Ule superstar aliopata Wydad ni mdogo kuliko ambaye anaenda kupata Simba. Kwa hiyo pale Simba anapata superstar mkubwa mno. Sasa kama anakuwa superstar, Anapaswa kulinda brand yake, anapaswa kutazama future yake, anapaswa kuangalia anakotaka kwenda ni wapi, anapaswa kulinda image yake kwa sababu yuko kwa mkopo ndani ya Simba na anatakiwa na Wydad Casablanca. So kama ataendelea kukuza ile form yake na atakuwa bora zaidi na ile quality na brand yake, Wydad anamrudisha, anaenda kuwa mchezaji wao. So akija hapa akabweteka, akakubali, wadada wamsumbue sumbue, Selemani Mwalimu wewe handsome, sijui Selemani Mwalimu wewe ni bonge moja la mchezaji Selemani, ukajaa kwenye mfumo, wadada wanakumaliza bro. Wamepotea watu kibao chungu nzima tunawajua hapa mjini. Selemani Mwalimu Gomez, huo ndio ushauri ninaokupa. Ukituliza akili ukakubali ushauri wa watu wakubwa, Sele anakuwa bonge moja la mchezaji. Eh bana, kwa leo bwana,